Mkuu wa nchi Daktari William Ruto sasa ameanza uchunguzi mpya katika idara ya mahakama huku akikashifu majaribio ya kuzima miradi ya nyumba za bei nafuu kote nchini. Akizungumza akiwa katika wodi ya Kapsuswa, kaunti ya Uasin Gishu Jumanne, Rais Ruto alionya kwamba atashughulikia ufisadi katika mahakama za Kenya hadi pale utakapokomeshwa kabisa. Rais alishikilia kuwa hana pesa wala bajeti ya kuwahonga majaji kila anapotaka mswada fulani upitishwe na mahakama. Alishutumu utawala wa awali chini ya Uhuru Kenyatta kwa kufadhili ufisadi katika mahakama, akisema kwamba hatakwenda mwelekeo sawa. Zaidi ya hayo, Ruto alionya timu ya mawakili na wanaharakati wakiongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kwa kupigana na mpango wa makazi, akithibitisha kuwa mpango huo ni muhimu katika kushughulikia ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini Kenya. Kamanda mkuu alimtaka Omtatah na wahudumu wake kufuta maombi yao na kumruhusu kufanya kazi kwa Wakenya. Kuthibitisha taarifa hilo, hili hapa ni akaunti ya Ben Kitili akiweza kuchapisha hivi: President William Ruto takes another jibe at the judiciary. Ruto, I have no budget to bribe judges. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.